Nikupe neno la ufahamu
Usiinuke sana.
la kukusaidia kusimamia.
Nitakwambia.
Wakolosai sura ile ya kwanza. Wakolosai sura ile ya kwanza mstari wa 12 na 13. Wakolosai sura ile ya kwanza mstari wa 12 na wa 13. Neno la ufahamu. Nataka nikupe neno la ufahamu la kukusaidia kusimamia popote pale katika safari ya maisha yako. Nataka tutafakari pamoja, alafu mniruhusu baada ya kutoka hapo niingie kwenye fundisho. Biblia inasema, mkimshukuru Baba, mkimshukuru Baba aliyewastahirisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Mkimshukuru Baba, mkimshukuru Baba. Lile neno kushukuru, kumshukuru Baba, maana yake kukumbuka matendo makuu ambayo Mungu amekutendea. Shuhuda za Mungu, yale mambo ambayo Mungu amewahi kuyafanya kwenye maisha yako au katika nyakati za Biblia za wale waliotutangulia katika Biblia, zile shuhuda zina uwezo, zina nguvu ya kukusaidia popote unapopita na katika jambo lolote unalolipitia. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mfano, mtu anapopita kwenye tatizo lolote au ugonjwa, alafu akakumbuka nyakati za nyuma au maisha yake ya nyuma, kuna jambo Mungu aliwahi kumfanyia au kumtendea, au kuna mahali fulani Mungu alikusaidia. Unapotafakari yale ambayo Mungu alikutendea au amewahi kukutendea, ile hali ya kutafakari inaamsha nguvu ya Mungu ile ile iliyokusaidia kwa wakati ule ikusaidie leo kwa wakati uliopo.
Amen.
Tunaelewana vizuri?
Amen.
Daudi anasema, yule Mungu aliyenisaidia wakati ninachunga kondoo za baba yangu, alipokuja dubu nikamlalua, na simba alipotokea nikamlalua, nikampokonya kondoo kwenye kinywa. Mungu yule yule aliyenisaidia nikamlalua dubu na simba, Mungu huyo huyo atanisaidia leo mbele ya Mfilisti huyu. Kwa unaweza ukaona nguvu ya Daudi ya kumpiga Goliati ilitokana na nguvu iliyomsaidia nyakati zile wakati anachunga kondoo za baba yake. Yesu atukuzwe.
Amen.
Yesu atukuzwe.
Amen.
Yesu atukuzwe. Nataka wote tuwe hapa.
Nirekebishie mic yangu vizuri. Punguza ile nyembamba kidogo. Ile kali ile ipunguze. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen, amen. Ampo. Yesu asifiwe. Mimi nakufundisha mambo ambayo yanaweza kukusaidia hata ukiwa nyikani. Amen, amen. Amen, amen, amen. Kwa mfano, Mungu aliwahi kukulisha katika wakati mgumu ambao inawezekana hukuwa na kazi, haukuwa na biashara yoyote, lakini mlikuwa mnakula, mnashiba, mnalala. Hamkuwa na fedha, lakini mlishangaa mnavyoishi mpaka mnashinda mambo yote, watoto wanakula, maisha yanaenda. Alafu hiyo hali ikaja ikapita, miaka ikakatika, Mungu akawabariki, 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 akawabariki. Mkaja mkapita kwenye wakati fulani tena baadaye. Sio tu lazima uwe ni wakati wa ile ile jaribu la njaa. Inaweza kuwa ni ugonjwa. Sasa unapokaa chini na kusema hivi, yule Mungu aliyenilisha wakati ule nilipokuwa sina kazi, yule Mungu aliyetengeneza mazingira ya mimi kushiba na watoto wangu wakati huo hatukuwa na biashara yoyote, hatukuwa na kazi yoyote, Mungu akainua watu kwa ajili yetu. Mungu huyo huyo aliyenisaidia wakati ule kwenye njaa akanilisha, anaweza leo kunisaidia na kuniponya na tatizo hili. Unapokumbuka matendo makuu ya Mungu, mahali Mungu amewahi kukusaidia, unaamsha nguvu, unaamsha ule uwezo, unaamsha ile roho ya Mungu iliyokusaidia kwa wakati ule, unaamsha ule upako uliokuwa umelala ambao ulikusaidia nyakati zile. Sema amina. Sasa ile nguvu unapoitafakari yale aliyokutendea, yale Mungu aliyowahi kukufanyia, unapoyakumbuka na kuyatafakari, nguvu inaamshwa, upako unaamka wa kukusaidia sasa kwenye kile unachokipitia kwa wakati uliopo. Yesu atukuzwe sana. Yesu atukuzwe sana. Yesu atukuzwe sana. Si kama tunaelewana vizuri? Tunaelewana watakatifu? Tunaelewana wapendwa? Ukielewa hapo itatusaidia sana kwenda hatua kwa hatua. Bwana apewe sifa.
Amen.
Yesu atukuzwe.
Amen.
Amen, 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 amen. Ni mambo ya msingi sana ambayo kama Mungu akikusaidia utakuwa umefaulu sana. Nasema utakuwa umefaulu sana. Nasema utakuwa umefaulu sana. Mungu asifiwe. Kwa sababu haya ni maisha ambayo tunayo kila siku. Ni maisha ambayo tunayo kila siku, na tunahitaji tu neema ya kutusaidia. Sasa kwenye kitabu hiki cha Wakolosai sura ile ya kwanza mstari wa 12 anasema, mkimshukuru Baba aliyewastahirisha kupokea sehemu ya urithi. Mkimshukuru Baba aliyewastahirisha Kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Mstari wa 13. Mstari wa 13. Hapa nataka nikufungue. Kazi yangu leo nataka kukufungua ufahamu uanze kuona kitu ambacho ulikuwa hukioni kwenye mstari huu. Nataka leo uone. Sema amen. Na leo utaona tu. Nasema leo utaona. Mstari wa 13, twende kwa pamoja. Naomba macho yako ya kiroho yaone ufunuo uliojificha kwenye mstari wa 13. Anasema, naye alituokoa katika nguvu za giza. Hebu sema Yesu. Sijakusikia bado. Hebu sema Yesu ameniokoa mimi katika nguvu za giza. Umeuelewa mstari vizuri? Umeuelewa? Naye alituokoa. Ukiwa peke yako, aliniokoa Yesu mimi. Alipokufa msalabani aliniokoa. Amen, amen. Alipokuwa anapigwa aliniokoa. Aliniokoa katika nguvu za giza. Na ndio maana mtu aliyeokoka alafu anasumbuliwa na nguvu za giza, haiwezekani. Sijui kama mnanielewa vizuri. Sijui kama mnanielewa vizuri. Neno wokovu maana yake Yesu alikuokoa katika nguvu za nini? Za giza. Iwe ni nguvu za giza za dhambi, Yesu alituokoa, alitutoa katika nguvu za giza. Iwe ni nguvu za giza za mapepo, iwe ni nguvu za giza za laana, iwe ni nguvu za giza za aina yoyote, Yesu alipokuokoa alikuokoa katika nguvu za giza.
Amen.
Sasa inapotokea nguvu za giza ziko kwenye maisha yetu, sasa alituokoa kwenye eneo lipi? Alituokoaje? Amen, amen, amen. Hebu mwambie ndugu yako wa karibu na wewe, mwambie Yesu alikuokoa wewe katika nguvu za giza. Anaelewa vizuri kweli? Anaelewa vizuri kweli? Jamani, wokovu sio kunena kwa lugha. Wokovu sio kubatizwa maji tele. Unaweza ukabatizwa maji tele na ukawa bado una nguvu za giza. Unaweza ukanena kwa lugha na bado ukawa na nguvu za giza. Sema amina. Sema amina. Unaweza ukasali kanisa la kirokole na bado ukawa na nguvu za giza. Lakini neno la Mungu linasema Yesu aliponiokoa, alipotuokoa, alituokoa katika nguvu za giza. Amen, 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 amen. Hebu mwambie mwenzako nimefunguka naelewa leo. Hivi tunapojazwa Roho Mtakatifu lengo ni nini? Lengo la kutujaza Roho Mtakatifu ili kutusaidia kuishi maisha ya ushindi, maisha matakatifu.
Amen.
Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Muulize mwenzako, nguvu za giza zinakusumbua? Mtu mmoja akasema anashuhudia kanisani, anatoa ushuhuda. Jana shetani alijiinua sana. Shetani alijiinua sana usiku kwenye ndoto, amenikandamiza. Amenikandamiza usiku kucha, shetani amenikandamiza. Yaani nilikuwa nimekaliwa hapa, nimepambana naye, nimepambana naye, nimepambana naye, nimepambana naye usiku kucha. Yaani nimeamka asubuhi kiuno chote kinauma, tumbo lote linavuruga. Yaani hapa pote ni nguvu za giza tu zimeniharibu. Huyo mtu anatakiwa aulizwe swali tu la msingi, umeokoka? Na ndio maana kuna shuhuda zingine ni za kumtukuza tu shetani. Amen.
Amen.
Kwa nini biashara iende vizuri?
Shetani amejiinua. Kwa nini umefeli mtihani? Shetani amejiinua. Yaani kila eneo watu wanampa nafasi nani? Shetani. Kila eneo ni shetani amejiinua. Shetani amejiinua. Nimefunuliwa shetani. Nimeonyeshwa shetani. Nimefunuliwa shetani. Alafu watu wanafikiriaga zile roho wanakuruga, wanafikiriaga ni ukiroho ule. Ile sio kiroho, inaonyesha kiasi gani humjui Mungu. Kwa sababu mtu anayemjua Mungu, Yesu alipokuwa anakufa msalabani alikuwa anashughulikia nguvu za giza. Amen, amen, amen. Na ndio maana mwandishi anasema, Paulo anawaambia Wakolosai, anasema hivi, jamani, na tumshukuru sana huyu Mungu, tumshukuru sana huyu Baba wa mbinguni aliyetustahirisha sisi, aliyetupa neema tukapokea sehemu ya urithi wa watakatifu, tukapokea maisha mapya ya watakatifu, tukapokea nguvu mpya ya watakatifu, tukapokea ushindi mpya wa watakatifu. Kwa namna gani? Anasema kwa maana hii kwamba Yesu alipokufa msalabani, Yesu aliponiokoa mimi, alipokuwa Bwana na Mwokozi kwenye maisha yangu, aliponiokoa, aliniokoa katika nguvu za giza. Alishughulikia nguvu za giza kwenye maisha yangu. Hebu mwambie mwenzako, shetani hana nguvu kwenye maisha yako, kwa sababu Yesu amekuokoa katika nguvu za giza.
Amina.
Mwaka wa kwanza kanisani, mwaka wa pili kanisani, mwaka wa tatu kanisani, mwaka wa nne mtu ananena kwa lugha, lakini bado anatawaliwa na nguvu za giza. Hatutaki. Nasema hatutaki hiyo. Nasema hatutaki. Nasema hatutaki hiyo. Alafu badilisha shuhuda, badilisha namna ya kuongea, badilisha namna ya kuona. Amen, amen. Na ndio maana ukifunga na kuomba, acha tu kufunga na kuomba kwa sababu ya vitu fulani unavitafuta. Funga na kuomba, tafuta nguvu ya Roho Mtakatifu na ile picha ya Yesu msalabani alikuwa anashughulikia kitu gani, afu uwezo ule ule, kusudi lile lile liwe halisi kwenye maisha yako. Unaweza ukafunga mwezi mzima unashughulika tu, Baba uliniokoa katika nguvu za giza, nataka kuona hiyo uhalisia wa hilo neno kwenye maisha yangu. Yesu uliniokoa katika nguvu za giza. Yesu uliokoa biashara yangu katika nguvu za giza. Uliokoa watoto wangu katika nguvu za giza. Ulibadilisha afya yangu katika nguvu za giza. Ulitoa afya yangu katika nguvu za giza. Baba, nataka kuona hiyo nguvu ya Mungu kwenye maisha yangu. Nataka kuona unaomba kila siku, unatafuta nguvu ambayo ilisababisha nguvu za giza ziharibiwe. Watu wanafunga kwa sababu wanatafuta vyeo. Funga na kuomba kwa sababu anataka kujenga nyumba. Anafunga na kuomba kwa sababu